Kwa hiyo karibu sana.
Sawa mzee.
Hapa ndo nyumbani kwangu.
Eh.
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, kuwa na amani kabisa. Utakuja, kwa hiyo mazingira kama unavyoyaona, sawa, yangu mimi.
Kwa vijana ni mazuri.
Ila tu kazi kubwa ambayo nimekuleta hapa, mojawapo ni kumwongezea hii mchaichai. Kuna midizi huku, sawa? Kuwa tuna
Hayo hiyo mzee, usijali, mimi uleta hapa nifanye kazi, nitafanya kazi kwa moyo mmoja.
ndio mmoja, sawa sawa.
Kwa hiyo hapa kote kwa
Hapa pote kwangu, hii nyumba yote ya kwangu na nyingine ile kule nimeweka wapangaji. Naitwa Tajiri Kasuguru.
hongera.
Asante sana.
Hongera sana. Du.
Karibu sana.
Haya.
Kuwa na amani. Sawa.
Sasa viatu hivi.
Vua. Mimi vangu visafi havina shida.
Ah.
Vyako vua. Naona vyangu mimi visafi.
Sawa.
Havina shida. Kwa hiyo karibu sana ndani.
Sawa mzee.
Sio unaweza kama mama yako mdogo ndani.
Ah.
Sawa. Kuwa na amani.
Sawa.
Sawa.
Sawa. Sasa viatu hivi.
Viatu achana navyo.
Au hivi huku?
Hapana, hawaibi. Atakuja kutoa mama yako mdogo.
Wezi hamna huku?
Hapana, hakuna wezi. Kuwa na amani kabisa.
Kabisa.
Haya. Kwa hiyo kama nilivyokuambia kijana,
Sawa.
kuwa na amani. Matoto zuu.
Niambie.
Safi.
Karibu.
Niambie mke wangu zuu.
Safi. Nimekumiss wangu.
Kweli? Unifikii mimi.
Karibu.
Asante sana. Matoto zuu. Na safi mke wangu. Na nikwambia acha kutumia pombe. Tumia maziwa, tumia nini, mtindi. Sawa? Kwani kwenye friji maziwa hamna?
Yapo.
Haya, mtindi.
Yapo.
Sasa shida ni nini?
Siku moja moja sio mbaya.
Achana na hivyo vitu. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Kingine nimekuletea yule kijana ambaye alikuwa anamtaka sana mfanya kazi. Kijana. Sasa mbona umekaa chini?
Mbona hapa mzee pasafi hapa?
Hapana, nyanyuka hapo, kaa hapa juu. Kaa hapa kwenye kochi.
Amna, mimi nakaa tu.
Hapana, nyanyuka, nyanyuka kijana. Kaa hapa.
Ah. Ah.
Mbona hapo ulivyokaa sasa, ulivyokaa vizuri? Ehe, hapo ndo sawa. Mke wangu Zuu. Huyu ni yule kijana ambaye nilikwambia nitakuletea mfanyakazi wa kiume. Atakusaidia kusafisha mazingira hapa ndani, nje. Kila kitu kitakuwa sawa. Huyu anaitwa kwa jina la Kautaka. Sawa?
Madam, madam, habari yako?
Kijana, kuwa na amani. Kuwa tu sawa, hana shida, kuwa sawa, hana shida.
Ah. Ah.
Unajua vile anavyotumia ndio vinamchanganya sana kichwa.
Sawa sawa.
Alafu nilikwambia kwamba tukifika nyumbani toa kofia yako. Ushanyoa umependeza. Kofia ya nini tena? Ushapitia saluni ushanyoa. Shida nini tena?
Nilisahau mzee.
Utoe uweke huko bwana.
Kofia yangu mimi naipenda sana hii kofia.
Unakuwa kama mtoto wa kiuni bwana.
Basi basi.
Hivi kuna chakula kule ambacho umepika jikoni?
Hapana, sijapika.
Unajua tena njaa sana mume wako.
Basi ngoja nikuandalie.
Sawa. Napendaga hapo tu mke wangu. Haya.
Yaani ukautaka chakula cha wangu chote kakila. Makubwa haya. Ah, mpaka mboga. Nimeishiwa na nguvu haki ya Mungu. Mume wangu nimeshamwambia sitaki wafanyakazi wa kiume, katika wafanyakazi wa kiume. Mimi nataka wafanyakazi wa kike, nataka kiume. Ila huyu Mr. Kasugu ndiye atanikoma mwaka huu. Subiri. Mume wangu.
Niambie mama watoto.
Nilishakwambia nitafuta mfanyakazi wa kike. Unatoka huku naenda huku. Leo hii umeletea mfanyakazi wa kiume. Kazi afanye vizuri mume wangu. Nimeenda kukagua kule nje. Hakuna chochote kilichoendelea. Nimekuandalia chakula mle ndani, nimekuandalia chakula. Chote kakila. Ndio.
Kumbe ni hilo tu mke wangu. Haina haja ya kupaniki. Hiyo ni kijana wetu. Nitamuita, nitakaa naye chini, nitaongea naye. Kila kitu kitaenda sawa. Umeelewa mke wangu?
Sawa basi ala, lakini kazi afanye vizuri. Sio anakula tu anakula kazi hana. Afanye. Ndio nini sasa?
Ah, sawa. Swala la kula, yule kama unavyojua katoka kijijini juzi tu hapa. Kwa hiyo wala sio na wasiwasi. Kama chakula kipo, shida nini? Tutanunua mahitaji mengine. Kwani ndani unga umeisha?
Nibaki kidogo.
Ehe, na mchele
Pia mbaki kidogo. Ndio nini sasa?
Kwani umesahau kama katoka kijijini juzi tu hapa?
Sawa, hata kama anatoka kijijini, basi afanye kazi vizuri.
Nitakupa hela baadaye ukachukua mahitaji mengine. Sawa.
Haya sawa, ngoja nikuandalie chakula kingine.
Si unajua wewe wajibu wako kuniandalia mimi. Mimi nitaongea naye ili afanye kazi kwa uweledi. Sawa. Na yuko wapi kwanza nimpe funguo akanioshe gari yangu. Hebu naomba niitie.
Yupo huko nje.
Niitie niweze kumpa funguo. Akanioshe gari yangu. Yule nitaongea naye, sio na wasiwasi.
Kautaka. Wewe kautaka. Wewe kautaka.
Madam. Eva.
Kautaka.
Eh.
Nasikia sasa ameanza tabia mbaya. Ufanye kazi kwa uweledi. Eh? Chakula jikoni umekula chote. Otipoti ile hivi kwa kubwa yote umemaliza yote peke yako.
Mimi bosi nilikuta kapoti pale kadogodogo. Nikamua nile tu.
Kwa otipoti kadogo dogo?
Kadogo kale.
Otipoti ile kubwa yote umesema kwa otipoti kadogo dogo?
Kadogo kale.
Una tumbo pipa. Ah, kijana. Ah, unakula ise. Haina shida. Mimi sihusu yani sina sawa. Sina wasiwasi kuhusu chakula. Ila tu sasa nakumbuka uliniambia kuendesha gari unaweza.
Ndio naweza.
Sawa? Hizi funguo naenda kaendesha gari yangu la silver lile. Sawa?
Ah, sawa.
Nataka ling'ae lipendeze lile gari. Maana kesho ni safari kidogo. Sawa?
Sawa.
Naomba ing'ae ile gari.
Sawa bosi. Hata usijali. Itang'aa gari.
Haya, sawa.
Haya.
Unaweza ukaenda. Wewe mpango sio na wasiwasi. Nenda kaandae chakula kingine. Sawa? Kapika chakula kingine. Sasa nimekuwa kazi yako ni nini? Kunihudumia mimi. Moja huduma ndo kama hizo. Sasa kitu tunapata chakula wengine tena.
Mume wangu.
Niambie mke wangu.
Hali hii mpaka lini mume wangu? Mimi mume wangu mimi sikufiki. Nahitaji mtoto leo leo. Yaani leo pia yaani nahitaji mtoto leo kesho mume wangu.
Lakini ndio hivyo mwenzangu, kama hivyo. Mimi mwenzangu inanitesa sana. Sisi tunaenda miaka mingapi mtoto hatuna. Alafu mimi sijafuata mali zako humu ndani. Mimi nimekupenda wewe. Tujenge familia mimi na wewe. Nahitaji watoto mume wangu. Au nataka ufe. Uniache bila mtoto, ya kuwa na mtoto ndugu zako waje niseme.
Mke wangu.
Au nataka nijifukuzwe humu ndani. Una mtoto toka, una kitu chochote toka tu hapa.
Hawezi kufukuza. Mke wangu. Hii hali ya mtoto ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Na tunapotumia dawa, Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Yeye ndio kumuomba, anaweza akatuletea baraka ya mtoto. Na ndio tukapata mtoto mwenye hekima kabisa. Kingine kuhusu kwamba hao ndugu zangu wala hawana shida yoyote, hawawezi kufukuza wewe. Na kumbuka kwamba mke wangu anakupenda sana kuliko kitu kingine chochote kile. Kingine, mali zipo. Upate yale matumizi
Napata
humu ndani, hauli ambacho unachokitaka wewe.
sana kula, lakini sio kigezo hicho mume wangu.
Sasa kama kila kitu unapata, haya shida gani ambayo nyingine unaipata?
Kama nilivyokuambia mtoto mume wangu.
Nishakwambia, narudia tena, mtoto tumwachie Mwenyezi Mungu, tuzidi kumuomba Mungu, atatupa kila kitu ambacho tunachokihitaji. Sawa mke wangu?
Sawa, nimekuelewa. KAUTAKA. Wewe KAUTAKA.
Na madam.
Njoo.
Na.
Chakula shaandaa. Tuandalie chakula, mwalimu tuandalie chakula.
Ah, sawa. Ama shida. Ah, sawa.
Mke wangu,
Abe.
najua unanichukia sana ndani ya miezi miwili kwa sababu bado dozi yangu haijakamilika kuisha, ila natumaini kwamba ndani ya siku chache ambazo zimebaki nitamaliza dozi yangu na utafurahia show kama zamani. Ninakuahidi hilo mke wangu.
Sawa, nimekuelewa.
Mbona kama hiyo saa nimekuelewa kama ya kinyonge. Unaona, kwa hiyo
Bosi. Chakula hiki. Na nadhani hapo tayari.
Kwa hata chakula bila maji.
Nilisahau. Naenda kuchukua.
Mbona mimi sikuelewi? Yaani kazi anazozifuata zieleweki kama hivi anataka chakula bila maji ndo nini?
lakini haya yote lakini nataka wewe. Hivi mke wangu Zuu, endapo wewe ungenyanyuka leo na chakula kuniletea hapa, yangetokea haya yote? Huyu kazi yake sio kuleta chakula hapa, sio kunanalia mimi. Kazi yake yeye ni kukata majani kule nje na kumwagia zile bustani.
Mimi ndio maana kwamba nitafanya kazi wa kike. Mfanyakazi wa kiume mimi simpendaji sana. So hapendi kabisa, haeleweki na hawaelewi.
Yaani akija mfanyakazi wa kike humu namdokoa.
Sawa.
Ndio maana nimeleta mfanyakazi wa kiume.
Sawa, fanya vizuri. Nikomoa, fanya.
Sasa kukuleta mfanyakazi wa kike nikimdokoa sasa ni sawa?
Mimi naenda nikuchukua tu maji na naleta hapa. Wala hata nne shida.
Nenda bana.
Sasa unamfukuzaje hivyo? Mimi kajua ndio utanyanyuka, unafuata maji utaniletea hapa.
Sasa kazi yake nini humu ndani?
Kazi yake ni kufanya usafi huko nje. Amwagilizie maua, kaoshe gari, akate kwenye gari mpaka katikati majani. Unafuta uta aite chakula kwa mwanamke huyo. Ndio sasa tuwaambia tangu zangu za ndani akafue sasa. Ili ufurahie. Hizi zote kazi yako wewe.
Sawa bana.
Kachukua sasa maji wewe, mpaka aite maji yeye mfanyakazi wa kiume. Kachukua maji wewe niletea hapa nayo ni ile. Au chai kumi ushakula mwenzangu.
Tushaanza bana.
Sio kwanza maneno. Yaani kila siku tuongee, kila siku tuongee jambo moja. Yaani kwa siku hizi bwana, hawaeleweki yani.
Karibu shoga yangu.
Asante mwaya, yani hapa nimechoka hoi. Nilichokipanga hata hakijafanikiwa shoga yangu.
Kipi hicho?
Wewe kwa unadhani mimi kuvaa kofia kupenda, mimi navaa kofia?
Ndio nashangaa leo. Pole.
Nimepanga vizuri shoga yangu, niende nikasuke, nikitoka huko saluni nipitie hapa. Dada, picha inaanza, nimefika pale kwa huyo msusi. Kwanza nimemkuta kanuna. Na lile domo fanya kama unamuona.
Pole.
Yaani kanuna acheki na wowote. Nilivyoona tu ile hali nikasema hapa nikisema nisuke leo nitabadilishwa sura. Nimeaga bila kupenda.
Madam. Juisi ya mgeni.
Sasa mtoto ulikuwa wapi? Mpaka mgeni wangu kaja mpaka atakaondoke.
Nilikuwa nina kazi na nafanya sasa. Sikumuona mgeni ndio nimemletea hii juisi.
Wewe hamnazo wewe kumbe wewe. Mgeni wangu hataki juisi. Peleka ndani. Mgeni wangu ana shida na juisi yako. Peleka ndani.
Haya.
Udugu.
Niambie.
Umemtoa wapi huyu?
Mume wangu kaniletea nini mfanyakazi kutoka kijijini.
We, yule wa kijijini?
Ndio.
Kijiji gani? Mbona kaka namuona?
Mimi simuelewi muda mwingine mzee.
Umuelewi. Kijana wa 2000 huyu bado anaita damu changa. Wewe. Hivi ulimuuliza hata miaka yake? Kwanza mzuri.
Kweli.
Yaani sio mrefu sio mfupi. Mtoto anachezea humo. Wewe unafeli wapi? Yaani pale ndo kanywa kwa 2000. Sura inaita. Ukampeleka Sinza yule. Kaenda akamzingatia engo vi super black. Wewe unafeli wapi? Mbona bado mshamba wewe? Alafu mimi niko nakuona mjanja wewe.
Shoga yangu. Mimi nampenda mume wangu.
Wewe tumbo tumbo.
Huyo shoga yangu ndio mume wangu.
Ana uzuri gani kumzidi huyu mtoto wa 2000? Wewe chelewa chelewa. Sasa hivi mimi naliingia jimbo lile.
Achana na bana shoga yangu.
Ila mimi kweli nishakupa.
Shoga yangu mzee nataka nishauri kitu.
Haya, kitu gani?
Mimi shoga yangu mimi mume wangu simuelewi ujue.
Kafanyaje?
Shoga yangu sije tuna mwana ukiwa kwenye ndoa ndugu yangu kuna ile haki ya ndoa ile. Sipati sawa sawa.
Kweli wewe hamnazo. Sasa kama haki ya ndoa ipati sawa sawa na ndani kakuletea kijana, unafeli wapi? Kwanza yupi?
Mimi
Maana naongea kwa sauti.
kashana zake huko.
Yaani haki ya ndoa akupi, una kijana mzuri kama vile damu inaita, alafu unamfokea fokea. Wewe
Mimi nampenda mume wangu sasa ndio hivyo mume wangu kazi haiwezi vizuri.
utakufa mgumba dada, mayai unayo.
Kwa shoga yangu unanishaurije?
Hapo sasa hivi dili vizuri na indi changa lile. Mtoto bado mteki. Unanisikia mwali wangu?
Nimekuelewa. Hapo sasa nimekuelewa shoga yangu, nashukuru.
Yaani uende naye sawa. Unajua watoto wa vijijini wale wanakula.
Mke wangu,
Baba.
kama jinsi nilivyokuambia jana pale chumbani, sawa? Kila kitu kitaenda sawa. Ila safari yangu ishawadia.
Sawa mume wangu, ondoa shaka.
Na hii leo nataka sasa nikuage rasmi kwamba nataka niwahi ndege ya saa 8. Sawa? Nachohitaji kikubwa, uishi na kijana wa watu vizuri. Sio nimesafiri tena huku nyuma uanze kumsumbua, kumpiga, kumtukana. Hiyo hicho kitu akinipigia simu sitopendeza nacho. Sawa? Kwanza yuko wapi huyu kijana naweza kumwaga?
Mimi sijui kwa kujikoni siku hapo.
Hebu naomba niitie mama.
Kautaka. Kautaka.
Na madam.
Mbona upendeza sana hivyo?
Madam.
Ha?
Madam ndo ambaye ameninunulia hii.
Wow. Siku hizi umeanza kuelewana na kupendana kidogo. Nafurahi sana. Hivi ndio inavyotakiwa sasa. Kaa, kaa.
Sawa sawa.
Yaani nimevurugwa jinsi ulivyopendeza. Sogea huku, mbona unaogopa? Sogea. La, kweli leo umeng'aa. Mke wangu Zuu.
Abe.
Hivi ndio inavyotakiwa. Sawa? Na
So mbona hata saa hii madam ndo ambaye ameninunulia.
Ha?
Eh, saa nzuri sana.
La,
Madam, asante.
Mke wangu, hata kama nikiondoka, naomba upendo uwe hivi hivi, tena kizidi zidisha zaidi.
Baba.
Sawa?
Sawa, kwa hilo ondoa shaka mume wangu, nakuelewa vizuri.
Alafu kwa fulani nilikuwa nayo leo jinsi ilivyopendezesha, nitachukua pale kama 200,000 hivi mpe akaende kufanya matumizi mengine.
Hilo halina shida mume wangu, nitampa.
Nasikia raha sana.
Yeah.
Madam. Mfuta nini?
Tulia, tulia.
Hii haifai.
Nyamaza.
Madam. Hii haifai, acha.
Nishakwambia